Kwa hiyo tumekuwa tukigombana kwa kweli, kwa sababu tunatakiwa pia kutunza samani zile za ndani, furnitures. Mwalimu anayehusika na furnitures tunasumbuana naye kwa sababu moja, wanafunzi usiku inabidi wabebe zile furnitures kuzipandisha, labda kuziweka sehemu nyingine. Kwa hiyo usumbufu wa kuzibeba kila siku, kuzihamisha, kwa sababu moja au nyingine zinaweza zikapata kuharibika.
Hali hii inawapa ugumu wanafunzi wa kiume hata katika kusoma kwa sababu ya mazingira yasiyo rafiki.
Kwamba hata sasa hivi nafika sehemu wanafunzi wengine hawana hata darasa la kukaa, ila darasa moja tunaitumia kama kulala na halitoshi kutokana na wingi wa wanafunzi tulionao.
Katika hii hatua ya kulala madarasani ni pamoja na kupigwa na mbu ovyo ovyo wakati wa usiku, pia na kukosa ule muda wa kufanyaje, wa kujiandaa vizuri katika kujisomea.
Hakuna madawa shuleni, hata mwanafunzi akiumwa ghafla usiku ni tatizo, na walimu wengi hawakai shuleni kutokana na kutokuwa na nyumba za kutosha.
Kuhusu madawa, hatuna madawa. Unakuta mwanafunzi anaumwa usiku, kuja kumpeleka hospitalini inakuwa ni vigumu sana. Hatuna usafiri, hatuna mwalimu ambaye analala karibu kutokana na miundombinu ilipo, kwa sababu hata walimu hawana nyumba za kukaa hapa shuleni. Inamsababisha mwanafunzi sisi tumsubiri mwalimu, labda mwanafunzi akiugua tumsubiri mwalimu mpaka asubuhi ili aweze kumpeleka hospitalini.
Pia kuna uhaba wa vyoo, thamani za ofisi na hakuna umeme.
Madawati na vyoo. Kwa kweli vyoo tunavyovitumia hapa ni vibovu na ni vichache kutokana na idadi ya wanafunzi ambapo tuliopo hapa. Wengine inapelekea watu wengine wanaenda kupata huduma hii mbali kidogo na shule.
Shule yetu ina uhaba mkubwa sana wa vitabu, hasa kwa masomo ya sanaa. Kwa hiyo inafikia kipindi mwalimu unakosa hata marejeo, unaandaa somo reference unakosa. Kwa hiyo kuna upungufu wa vitabu hasa vya masomo ya sanaa. Sayansi kidogo pana utoshelevu.
Akizungumza na wanafunzi hao, mbunge wa viti maalum Josephine Chagula amesema changamoto zilizopo amezipokea na atazifikisha mahala husika na kuwataka wanafunzi wasikate tamaa katika masomo na kuwahusia wanafunzi wa kike.
Msichana wewe lazima ulinge usichana wako, uutunze, si ndio? Kwa nini upate mimba kwanza? Nashindwa kuelewa. Kwa nini napata mimba? Mvulana yeye anakupa nini ili ukalizike kabisa mpaka na maisha yako ukapoteze? Angalia visheni yako, na ukifanya hivyo na ukamtanguliza Mungu mbele, lazima utafanikiwa tu. Nanisikia? Lakini ukichanganya sasa hivi mapenzi humo humo, elimu humo humo na kila kitu humo humo, huwezi kufanikiwa.